Kuna masomo yanapunguzwa ama topics zinapunguzwa, lakini still wanafunzi bado wanafeli,
Mm. Mhm.
Mm.
wakati sisi enzi zetu zilikuwa hivyo na tulifaulu. Kwa hiyo naona kuna shida kubwa, yaani mpaka niliamua kufanya research.
Mm.
Je, inawezekana afya ya ubongo haizingatiwi?
Mhm.
Mhm.
Katika research nikaja kugundua kwamba chini, yes,
Afya ya ubongo maanake ni mambo ya lishe pia na yenyewe.
Mhm.
nikagundua kwamba research zinasema nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zinapata shida ya anemic, yani ya upungufu wa damu,
Mm.
Mm.
Okay.
lakini na wale wenye upungufu hawajui, na ni age ambayo ni kuanzia miaka 5 mpaka 16 hapa, yani wana shida ya upungufu wa damu na hawajui.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo people are anemic na hawajui.
Mm.
Kwa hiyo sasa ni shida ni nini?
Hawajui.
They came back kwamba ni mfumo wa maisha umebadilika, vyakula vimebadilika.
Mm.
Mm.
Mtoto anakula baga asubuhi, mchana chipsi,
Mm.
Mm.
jioni amekula wali, good to go.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia, je, wapi hapa amepata madini chuma?
Mm.
Unakuta hamna kabisa,
Hakuna.
Mm.
Mm.
ama ni at low ambayo haimsaidii yeye kwenye ukuaji wake.
Mm.
Okay, sasa kama mzazi, nilikuwa nataka uzungumze na mzazi kuhusiana na lishe bora ya mtoto ili ubongo wake ukae sawa na pengine awe na uelewa mzuri au uwezo mzuri wa catch up haraka.
Yeah.
Yeah.
Ni vitu gani vya msingi mtoto anatakiwa avipate pengine asubuhi au mchana?
Asubuhi, kama asubuhi, mimi mtoto akipata uji wa dona asubuhi
Mm.
Mm.
ni meal inayomtosha, kwa sababu kwenye ganda la mahindi kuna vitamins, kwenye ile kiini
Okay.
Mm.
kuna proteins, alafu ile cover tayari ina carbohydrate.
Mm.
Kwa hiyo tayari yule mtoto akipata uji wa dona tu, si
Mm.
Mm.
kwamba eti ameenda kununua mayai uji wa dona kikombe kimoja, kuna vitu amepata vizuri kabisa.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi namshauri mzazi ambaye anasema yeye ana hali ya chini,
Mm.
akimpa yule mtoto chakula ambacho ni asili,
Mm.
Mm.
ana uwezo wa kumtengeneza mtoto vizuri na afya yake ya ubongo ikawa vizuri. Kwa mfano mbegu za maboga kabla ya kuwa processed
Okay.
Mm.
ni bei rahisi sana,
Ndio.
Mm.
ambayo ukisema umenunua kilo 1 ukawa tu mtoto akipita hapo anatafuna tu.
Mm.
Yaani umeinunua kilo 1 tu umeiweka hapo umeisafisha vizuri, mtoto anapita tu anaokota anatafuna. Mbegu za maboga zina omega 3 ambayo ni nzuri sana kwa ukuaji wa ubongo wa mtoto.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
Mm.
mtoto umempikia uji, umemwekea mbegu za maboga. Kilo 1 ya mbegu za maboga mtu anaweza akatumia mwezi mzima. Kama ni mtoto mmoja,
Yeah.
Mm.
mwezi mzima kijiko kimoja kimoja kimoja, anajenga afya ya mtoto.
Mm.
Lakini
Okay.
Mm.
nadhani ni kutokujua, I don't know.
Kwa hiyo ni elimu tena hapo, swala jingine la elimu.
Sijui. Yes, yani elimu ya chakula inahitajika, inahitajika.
Mm.
Mimi nashukuru nilipata wakati nasoma O level,
Mm.
Mm.
nilisoma food and nutrition.
Mhm.
Okay.
Kwa hiyo from there, yani nimekuwa very sensitive. Kwa nini nakula hiki? Kwa nini nakula hiki?
Mm. Mm.
Kwa nini nakula hiki? Hivyo.
Okay.
Yeah.
Mm. Shukrani sana.
Ah, asante sana.
Na kwenye umesema hii ya maboga hata mtoto anaweza kumwekea kwenye chai kidogo.
Yes. Yani kwenye uji, kwenye maji, wherever.
Au kwenye maji ukamkorogea.
Mimi mtoto wangu huwaga analamba.
Mm.
Mm.
Anachukua anaweka hapa, analamba.
Okay.
Good to
Na yenyewe inakuwa
Mm.
go.
na sukari au iko plain tu haina chochote?
No, haina chochote. Yeah.
Na kwa asili zinakuwa na taste fulani hivi.
Ina taste nzuri. Yani kama nuts, kama karanga.
Mm.
Yeah.
Mm.